Voliboli upande wa wanaume yanaendelea nchini Rwanda baada ya taifa hilo kuandaa mashindano ya mpira wa vikapu barani Afrika. Timu 16 za mataifa zinashiriki mashindano hayo yanayoandaliwa Afrika Mashariki kwa mara ya kwanza. Nchi ya Guinea ilifaa kushiriki lakini haikuweza kwa sababu ya mapinduzi yaliyofanyika nchini humo, huku jumla ya timu 16 zikishiriki. Tupate taarifa hiyo.
Mashindano hayo yalianza na mechi tano, ya kwanza ambayo Uganda iliisha Burkina Faso seti 3-1. Kwenye mechi ya pili, mabingwa mara mbili Cameroon waliiadhibu Jamhuri ya Kongo seti 3-1, na ya Uhabeshi ikaishinda Sudan Kusini seti 3-2. Wenyeji Rwanda walishinda mechi ya mwisho dhidi ya Burundi, Rais Paul Kagame akiwa miongoni mwa mashabiki. Timu 16 zinashiriki mashindano hayo yanayoandaliwa Afrika Mashariki kwa mara ya kwanza. Nchi ya Guinea ilifaa kushiriki lakini haikuweza kwa sababu ya mapinduzi yaliyofanyika nchini humo. Mashindano haya ni ya tatu kwa Rwanda kuandaa katika miaka miwili iliyopita baada ya voliboli ya ufukweni mwaka wa 2019 na mwaka huu. Kwenye mechi za kimataifa, Moise Kean aliisaidia Italia kuiduaza Lithuania mabao 5-0, nayo Poland ikatoka sare na Uingereza baada ya kufunga bao mechi ikielekea kukamilika. Kwengineko, Ujerumani iliinyuka Iceland mabao 4-0, huku Belgium ikiishinda Belarus bao 1-0. Alvin Khayumbi, Look Up TV, Nairobi.